Mzafumo.
Kwanza kabisa kuhusu mkataba wa kwanza, press ya kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema aliyekuwa mume wangu, lakini Anna alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu. Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Anna, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa hiyo faida ziko nyingi na ndio maana nimekuwa willing kuendelea kufanya kazi na Anna Collection.
Okay, sawa. Na natamani pia Zaylissa tuthibitishe hili ambalo pia tumeliona kwenye mitandao. Ni kwa asilimia ngapi labda pengine Anna Collection wamekuwa wanakuvalisha? Maana stories ni kwamba ulikuwa mara nyingi hununuliwi nguo. Kwa hiyo Anna Collection alikuwa anakuvalisha.
Ni kwa 100% mimi ni balozi. Ukiacha tu Anna kunivalisha pia ananilipa. Yaani ukiacha tu kuvaa pia ananilipa kuvaa nguo zake. Kwa hiyo hawezi akanilipa nivae nguo zake afu mimi nitoke nilipie hela ili ninunue nguo zake. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kila ninachokivaa kutoka Anna Collection ni jukumu la Anna Collection na wanafanya nikiwa kama balozi, na ukiacha kuvaa tu pia wananilipa. Kama alivyosema Mama Tariq, atapendeza na ataingiza pesa pia. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Kwa nalipwa na navaa na nitaendelea kuvaa na kulipwa.
Okay. Nina swali. Ili nitatamani unijibu Zai pamoja na Anna. Kwanza Hana, hongera sana, mimi nakufahamu muda mrefu toka ile unapambana mwanzo mwanzo mpaka leo umekuwa. Septemba 3 mwaka 2024, Zaylissa, ukiwa na aliyekuwa mume wako kama ulivyosema, mlikuja kwenye press na mkatuambia kuhusiana na uzinduzi wa usiku wa fashion, ambapo hii nakumbuka ilikuwa ni FA Fashion Night ya pili kama sijakosea, na kuna vitu vingi mlivizungumza na mambo mengi yaliendelea pale. Je, ile ilikuwa ni collab kati yako wewe na mume wako? Sasa zile fashion zitaendelea tatu na yeye itakuwaje sasa hapo katikati, kwa sababu inaonekana kama makubaliano au mikataba na yeye tayari asha chip in. Hiyo imekaa vipi kwa upande wako? Tusikie, tutasikia na Anna yeye anasemaje.
Yeye hakuchip in kwenye mikataba yangu, alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake. Lakini kuhusu mikataba naona na saini hapa mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport. Si kwamba na yeye alikuwa kwenye mkataba labda na yeye ni modo au mfanyakazi wa Anna Collection, hapana. Kwa hiyo kuhusu hizo kazi zitaendaje endaje, nafikiri Anna anaweza akajibu.
Hivi Anna na wewe tusikie.
Okay, asante. Sisi mkataba wetu ni kati ya Anna Collections na Zainab. Kwanza sio Zaylissa, Zainab. Kwa hiyo haya ni mambo ya kisheria zaidi. Contract ni kati yetu sisi Anna Collections na Zainab. Lakini tupende kumshukuru aliyekuwa mume wake. Tumeweza kunegotiate naye mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru yeye. Tunashukuru, lakini sasa hivi akatujulisha kwamba amepata management mpya, kazi zinatakiwa ziendelee, mambo ambayo yapo, unajua kabisa kwamba biashara au ajira haihitaji hisia jamani. Kwa mambo mengine lazima aendelee, afanye kazi, na sisi tuna project ambazo zinatakiwa zitoke, ziko njiani, ndio maana tukasema tusaini ili mambo mengine yaweze kuendelea kwa sababu kazi zinasimama.
Anna, hapo hapo watu wanaamini ya kwamba mume wake ndo alimuongezea mvuto wa kibiashara kupelekea baadhi ya makampuni yakamwamini kufanya naye kazi ikiwemo nyinyi. Leo hii wewe kwa kuwashuhudia Watanzania, hilo vipi? Hata kama ni kweli alimuongezea, je, unazungumzaje akiwa ameshaondoka?
Labda hilo anaweza akalijibu mwenyewe, lakini nachoweza kuongelea kuhusu sisi ni kwamba visibility ndio inamfanya mtu aonekane na nguvu ambayo inaweza kupush. Tukishamvalisha sisi tumefanya upande wetu wa kumweka sawa aonekane. Sasa kuonekana ni watu wa media pamoja na influencing mbalimbali ambazo zinakuwepo. Yaani kuna strategy nyingi za kumfanya mtu mpaka aweze kuonekana. Kwanza avae, apendeze. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila upande umefanya kazi yake ipasavyo.
Okay, Zaylissa kujibu hilo Kwamba ni kweli mume wako alikuwa anakuongezea namna fulani hivi au makampuni kukuona maana zaidi.
Mi sitaki kuongelea sana huko, lakini acha tuone, acha tufanye kazi then
Mm.
Okay.
tutaona.
Sawa. Umetambulisha management yako na umesema meneja yako ndo anakuzungumzia. Tukikumbuka kwenye press hii ya kwanza wakati umekuja na aliyekuwa mume wako ni Manara, alitambulisha kuwa yeye ndio meneja wako kwa Ana Collection TZ. Una management mpya. Mkataba ulivunjika baada ya ndoa kuvunjika pia?
Kama nilivyosema mwanzo, hatukuwa na mkataba. Alikuwa ananisupport kwa sababu nilikuwa mke wake.
Kuna namna yoyote Zaylissa, ukiachana na hili, ni kweli umerudiana au unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani ambaye ni Mama Amina mara baada ya kuonekana video zako huko kwa dada yake Amina Vikoba?
Hizo video ni za muda mrefu sana, alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote, niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote.
Mm.
Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia yangu namaanisha kazi, period. Yani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zaylissa, ukisema kwamba aliyekuwa mume wangu inafanya watu waamini kwamba tayari ushapewa talaka. Ni kweli?
Siko kwenye ndoa.
Na umepewa talaka ngapi?
Umeshapewa talaka.
Siko kwenye ndoa.
Talaka tatu.
Unaruhusiwa kuchumbiwa sasa hivi na mtu mwingine?
Napumzika kwanza jamani.
Yaani kisheria za dini unaruhusiwa?
Napumzika.
Okay. Nikienda kwako afu nitarudi pia kwa Ana. Napenda wote mnijibu, samanini kama ninakuwa hivyo too much. Watu wengi wanamuona binti mdogo ndoa mbili wanaitafsiri tofauti, kwamba ndani ya ndoa mbili zina shida na ndoa ambazo moja ilitoka hajamaliza mwaka, nyingine hajamaliza miaka miwili hivyo. Kwako kuwasaidia watu ambao ndio followers wako, ndio wanaokupush unapata matangazo, unaweza ukawaambia nini ili waendelee kuwa na imani ya kwamba Zaylissa sio tatizo kwenye hizo ndoa, labda tatizo ni watu ambao wanakutana nao.
Mi siwezi nikasema mimi ni tatizo au watu niliokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya.
Okay.
Na wasikurupuke pia. Ndoa sio mbaya, lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yani hivyo tu, wasikurupuke.
Una imani mlikurupuka kwa sababu ulikuwa umetoka tu kwenye ndoa muda mfupi, mjakaa sana mkafunga ndoa.
Mm.
Tuongelee vitu vingine.
Okay, swali.
Okay, Ana Collection hapo kwako. Jana kuna wasanii kama watatu wanne wa filamu wana majina makubwa wako kwenye ile Big Six. Mmoja wapo alikosoa namna ambavyo makampuni ya kibiashara yanatumia wasanii pale wanapotrend, it's either kwenye matatizo au kwenye jambo lolote ambalo sio zuri, na wakatolea mfano swala la Zaylissa kwamba amegombana na mume wake, first ameshaonekana anakuja kufanya press na inaonekana kuna kampuni itaonyesha ina renew mkataba au inasaini naye. Kwenu nyinyi ikiwa mmoja wa watu, mnaitazama vipi hiyo mnapoona labda mtu yupo kwenye tatizo kama hili ambapo watu wengi hawajatamani kumsikia au kumuona akiongea chochote, lakini nyinyi ndio mkatumia ile fursa ya kuweza kufanya naye kibiashara, ambapo labda ungempa nafasi atulie kwanza amalize mambo ya ndoa?
Okay, asante Vido. Kama nilivyotangulia kusema, unakumbuka nilisema ajira na biashara hazina hisia. Sio kama ulinielewa vizuri.
Yes.
Na hiyo mtu yeyote yule anatakiwa kulijua, hata wewe. Ajira na biashara zina hisia. Hii contract ilikuwa iko tayari muda mrefu na alikuwa ameshaipitia, pande zote mbili zilishaipitia na tulishalizia. Ilikuwa tusaini wiki ile, mimi nilikuwa nimesafiri kwenda Mwanza na yeye Zaylissa akawa na mambo mengine. Kwa hiyo imetokea hivi, tunahitaji kutoa project. Kwa hiyo hatuwezi kutoa project pasipo kurenew contract. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa katika mpango. Sisi tunayo a very good plan, a strategic plan ambayo tunaifuata. Kwa hiyo hatukurupuki tu, tayari mazungumzo yalishafanyika, ilikuwa nimebaki kusaini tu. Na kwa sababu ni mkataba mpya ambao unakuja na kampeni kubwa ya vazi asili harusini, tukasema hatuwezi kusaini tu hivi, lazima kuwepo na uwepo wa media. Kwa hiyo iko hivyo, ajira, biashara hazina hisia, kazi lazima iendelee.
Okay, hapo kwa Madam Anna, kwa sababu ni mavazi pia tunatamani ile yani beyond of Tanzania.
Okay.
Na juzi tu Zaylissa alitoka kuposti kwamba caption ilielezea kwamba ataenda kuwakilisha nje. It means kwamba na mimi alimaanisha kwenye harusi ya Jux kama nitakuwa sikosea. Ana Collection itahusika kwenye uvalishaji nguo, na je, watu wa huko Vipi wanaweza wakapata hizi bidhaa za Ana Collection Tanzania?
Okay. Nadhani ile caption alikuwa tu anauliza audience yake namna gani, kwa sababu pengine alipata caption ambayo ina direct hivyo akawa anauliza, lakini tunazo project ambazo tutafanya. Kwa mfano, tunayo project moja ya kwenda Qatar ambayo inatangaza utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea tunajiandaa, ikitokea tumeenda na Zaylissa ataenda. Sisi kama Ana Collection tutampeleka Zaylissa Qatar kwa ajili yeye aweze kuwa modo na kuonyesha mavazi hayo yanayodumisha utamaduni wetu. Kwa hiyo kwa kila project ambayo tunafanya, iwe mambo ya technology Zaylissa atafanya, iwe arts and design Zaylissa atafanya. Kwa hiyo kwa kila project tutamtumia yeye kama kivutio cha kutangaza utalii kupitia fashion au mavazi kwa ujumla.
Okay.
Basi nadhani kwa upande wa Zaylissa jamani, tumemaliza. Labda turudi kwa Mama Tari ili twende na muda.
Ah, jamani, kimi niomba swali jamani.
Upande wa Mama Tari,
Wako ni muonekano fulani hivi amazing. Kwanza uso wako umejawa na huruma sana. Sasa sijajua hii kauli ya kueleza kwamba ulikuwa unawanyima watoto wa Haji Manara chakula, hii imekaa vipi? Nataka utupitishe hapa.
Siwezi kuongelea, no comment.
Mimi nadhani kama alivyosema jamani, mwenyewe kasema na sisi tumesema hapa tuko kwa ajili ya Ana Collection, sio? Na nadhani kaweka sawa.
Umeongea vizuri kwamba biashara haina hisia, na kama unavyosema ulitaka kufanya kazi na Zai kabla ya kuwa na Manara, lakini baadaye alivyokuwa na Manara, pia Manara ulikuwa unafanya naye kazi kwa ukaribu, ndo kama hivyo unatengeneza nguo zina sura yake na nini. Mahusiano yenu kwenye kibiashara, I mean upande wa biashara na Manara, kuna siku labda tunaweza tukamuona yuko Ana Collection au ndo imeishia hivyo kwa sababu balozi wenu hayupo naye tena?
Yes. Kama nilivyosema awali kwamba mahusiano yetu ya kibiashara
Wazee, sauti kidogo.
Mhm.
kati yetu sisi na kwetu sisi Ana Collection na Haji Manara ni mazuri sana, kwa sababu kwa sisi wafanyabiashara tunaamini hata wewe ni mteja ajaye, hata wewe tunaweza tukafanya kazi kwa baadaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa ndio maana hapo awali nitanguliza kushukuru kwa sapoti yake ambaye alitupa kwa muda wote huo wakati akiwa meneja wake na Zaylissa.
Mhm. Mhm. Zaylissa. Mhm.
Yeah. Kwa hiyo sisi tunachukulia upande wa kazi zaidi kuliko upande wa familia.
Mhm.
Kwa hiyo katika upande wa kazi ambapo tulikuwa tunafanya naye, kwa maana kwamba akitusapoti, pengine kuna wakati mwingine alikuwa anatoa ideas, tuna discuss kwa pamoja, na hata hii contract ya mwanzo tulianza kudiscuss naye pia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hata tunavyo renew mkataba mpya leo, na yeye atakuwa anafahamu kwamba tulishaanza.
Okay. Mhm.
Ndio maana nikwambia ilikuwa zamani, ilikuwa tufanye, akawa na safari na mimi nikawa na safari.
Mhm.
Kwa hiyo hata hii habari ya leo atakuwa nayo kwamba na yeye alihusika pia.
Okay.
Kwa hiyo mahusiano yetu na yeye yako vizuri, tunaamini kwamba tunaweza kufanya naye kazi pia pale itakapokuwa inahitajika.
Okay. Mhm. Mhm.
Biashara haina uadui, mambo mengine yanaweza kaendelea. Yeah.
Mhm.
Okay, mimi na swali namalizia kwako Madam Anna.
Zai, la mwisho kwa Zai. La mwisho tu then nakuacha. Zai, kuna picha ambayo inasambaa kama ni vitu vyake, ndo anatoka kwa Manara. Natamani ya aclear hiyo picha kama kweli ni vitu vyake au
No comment.
no comment. Okay.
Okay, mimi na swali kwako Madam Anna. Kuna Priscilla pamoja na mume wake Jux walivalishwa kwenye photoshoot kuelekea kwenye shughuli yao huko Nigeria, na mwanamitindo ambaye alimvalisha, designer namaanisha, alisema kutakuwa kuna fine kwa mtu yoyote atakayekopi lile vazi. So kwa sisi wa Tanzania hatuelewi, by the way, labda wewe ambaye tayari ni designer na unajua shughuli hizo, unaweza ukatuelezea kidogo alikuwa anamaanisha nini, labda kwa fundi Juma, ama alikuwa anamaanisha nini? Yes.
Asante, swali zuri sana. Kwa unajua mbunifu wa mavazi ni msanii, ni artist. Kabla hujabuni vazi kuna stage ya kwanza inaitwa creative stage. Maanake lazima ugenerate idea kwamba ili vazi nitahitaji liwe na vitu gani, touch fulani za tofauti ambazo pengine sehemu zingine hakuna. Kwa hiyo ukisketch lile vazi, idea ikatoka kichwani kwako, maanake umeumiza kichwa lile wazo, ukaja ukaliimplement ukaliweka kwenye nguo. Wenzetu wanazilinda Ukiangalia vazi kwa mfano, unaweza nikasema mimi mavazi nayolinda COSOTA, kuna mavazi ambayo nayalinda COSOTA. Mfano vazi la idea ya volcanic eruption ni kazi ya sanaa ile. Umeanza ku brainstorm, umetoa idea, umeileta hapo, umefanya painting, umechora, ukaweka mpaka majivu. Maanake hiyo ni kazi ya sanaa ambayo inahitajika kulindwa. Kwa hiyo kwa design yoyote ambayo ina creative skills ambayo umetoa kichwani, ukachora, umepata tu inspiration, achana na design mikono iwe hivi au vile, lakini lile limetoka wazo ambalo hujaliona sehemu nyingine, linapaswa kulinda. Kwa hiyo iko sahihi.
Okay, asante. Lakini kwenye moja ya posti zako niliona umempongeza sana Zaylissa kwa kuwa na idea nzuri. Kuna lile vazi la nguo ina picha ya Manara. Was idea ya Zaylissa au ilikuwa ni idea yako?
Lakini pia kwa kujazia hapo hapo, watu walitamani sana kuhusiana na lile gauni la picha ya Manara. Limerudishwa na collection ama liko sehemu gani?
Okay. Nikianza kumjibu hilo vazi. Hilo vazi alinitafuta Zaylissa, ilikuwa kama wiki moja before Valentine. Sasa unajua unapokuwa mbunifu kuna ile competitive landscape. Yaani kuna ushindani. Mimi nikawaza tena idea gani itahiti hapa? Kwa sababu vitu vyote amevaa. Nikawaza kwamba what if niweke kitu fulani kwenye nguo pengine. Tukawa tunawaza na department yangu ya ubunifu, tukaona kwamba tukija na vazi ambalo pengine kwa sababu ni siku ya wapendanao ile, tilia neno wapendanao. Yani aka express love kupitia ile picha ya mpenzi wake, pengine itapendeza zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni idea tu ambayo tuliwaza, nikamshirikisha yeye akasema okay, endelea, tukafanya ile kazi. Ni kazi ya ubunifu. Unajua ubunifu, sanaa ya ubunifu inaweza ikatumika katika kufikisha ujumbe. Mfano kama hivyo, nguo ikawa na maandishi au ikafanya promotion ya aina yoyote, ikapromote product. Kwa hiyo kuvaa, ubunifu wa mavazi sio tu mtu amevaa ameenda, maana pia ya kufikisha ujumbe kwa jamii. Yes.
Labda Zaylissa tujibu lile gauni.
Gauni lipo.
Nadhani hilo litakuwa la mwisho basi.
Eti Zaylissa, labda pengine tueleze gauni kwa sababu nasi liko nyumbani kwako.
Gauni lipo. Lipo, kwani la shida gani?
Kwa hiyo litabakia kama kumbukumbu kwako, si ndio?
Litakuwa liko kwenye on sale.
Si la kwangu, nimuuzie nani? La kwangu lipo.
Okay.
Zai, Zai, la mwisho litakuwa liko on sale lile gauni ama?
Tumemaliza. Na imetosha, wewe jua lipo.
Tanzania nataka kujua kwamba mkataba.
Watanzania watamani kujua kuhusiana na hilo gauni.
No comment, gauni ninalo.
Haya bwana, nadhani.